Sisi ni Chama cha Wahasibu Tanzania na mimi kwa majina naitwa CPA Godvictor Ibrahim Limo, na leo tulibahatika kukutana na Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania. Lengo letu kubwa ilikuwa ni kuweza kuweka mashirikiano ambayo yatakwenda kutusaidia kuwasaidia wafanyabiashara kuwa na kumbukumbu nzuri, lakini kuandaa vitabu vya mahesabu vizuri ambavyo vitaakisi uhalisia wa biashara zao wanazofanya, kitu ambacho kitapelekea kulipa kodi ambazo ni sahihi, ambazo sio kandamizi, lakini pia zitawasaidia wafanyabiashara wetu kuweza kukuza mitaji yao, lakini pia kuongeza michango yao kwenye pato la taifa. Hilo ndio lilikuwa dhumuni la sisi kukutana siku ya leo. Kumekuwa na malalamiko mengi, na lalamiko mojawapo ambalo limefika kwetu ni kwamba kumekuwa na vishoka, tunawaita vishoka, ambao wengi wanajiita ni wahasibu lakini kwa kweli sio wahasibu, ambao wamepelekea kuandaa vitabu vya mahesabu ambavyo sio sahihi, ambavyo vimepelekea makadirio ya kodi ambayo sio sahihi, ambayo yamepelekea kuweka mianya ya rushwa, kuweka mianya ya kuangamiza mitaji ya wafanyabiashara na vitu vinavyofanana na hivyo. Kwa hiyo tumelipokea hilo, na sisi tukiwa kama Chama cha Wahasibu Tanzania tunajaribu kuweka misingi ambayo itawasaidia wafanyabiashara na kuwakutanisha na wahasibu ambao ni sahihi, ambao watawasaidia wao katika kufanya vitu ambavyo ni sahihi, ili wasikutane na machangamoto ambazo hizi tulizozungumza hapo awali. Kwanza imefungua ukurasa mpya wa ushirikiano kama unavyosema, na kitu mojawapo ambacho tunategemea kukifanya, tuna mkutano wetu mkuu wa wahasibu ambao tunategemea kufanya tarehe 21 pale Julius Nyerere International Conference Center hapa Dar es Salaam, na mgeni wetu rasmi tunategemea atakuwa ni Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Daktari Mheshimiwa Lameck Mwigulu Nchemba. Na katika hoja ambazo tunategemea kujadili pia tutakapokutana na wahasibu wengine ni jinsi gani ya kufanya kazi kwa kufuata maadili ya uhasibu. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, katika kuwasaidia wafanyabiashara, tunategemea kuzindua utaratibu au application ambayo itamrahisishia mfanyabiashara kutambua mhasibu ni nani na yuko wapi, ambaye anaweza kumsaidia. Mhasibu aliyesajiliwa na anayetambulika na NBAA, lakini pia na Chama cha Wahasibu Tanzania. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tumeweza kuondoa wale vishoka ambao wamekuwa ni tatizo kwa wafanyabiashara kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni swala la pande zote mbili, na ndio maana leo tumeamua tukutane. Actually baada ya tamko pia la Mheshimiwa Rais, tukasema ni vizuri jumuiya ya wafanyabiashara ishirikiane sasa na chama chetu ili tuhakikishe kwamba wanapata taaluma inayostahili. Pia na sisi tunachukua nafasi hii kumpongeza Rais kwa kusikiliza kilio cha wafanyabiashara, na tunatoa na sisi tamko letu kwamba tutashirikiana na wafanyabiashara na serikali pia kuhakikisha kwamba tunasaidia kuikuza taaluma hii kwa kufanya vitu sahihi ili kuweza kuchangia mchango mzuri kwenye serikali, lakini pia kukuza mitaji ya wafanyabiashara wadogo, wakati na wakubwa.